Pale anaolewa, twende baba, twende twende, anaolewa, anaolewa yule pale anaolewa, waonyesha anaolewa.
Okay, today ni tarehe 15 ya mwezi Februari, mwezi wa makopa kopa. Bwana, story ambayo bado ipo ambayo watu wanaifuatilia kwa kiasi kikubwa basi ni story ya ndoa kati ya Stephane Aziz Ki lakini pia na Hamisa Mobetto. Bwana, ni hii ndoa imejadiliwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana. Lakini leo ni ending point. Ninaposema ending point, basi ni siku ya kuweka nukta kati ya Stephane Aziz Ki lakini pia na mwanadada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto baada ya kudumu kwenye mahusiano au kwenye mahusiano ya uchumba zaidi kama ya mwaka hivi, kwa sababu tulikuwa kama hatuamini, tunaamini, hatuamini, hatuamini, tunaamini. Lakini leo basi wameweza kubandika bango la kuweza kukaribisha watu ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania waweze kuhudhuria katika ndoa yao. Hiyo ndoa yao itaonyeshwa katika channel kubwa sana hapa Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la Zamaradi TV, lakini hata Basic Super tunafuatilia masuala mazima ya kuweza kuirusha hiyo ndoa live kati ya Stephane Aziz Ki na mwanadada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hilo bango ambalo naliona, na huyo hapo ni Mwijaku ambaye unamuona sasa, chawa yupo kazini. Mwijaku anaanza kuongea kuhusiana na masuala mazima ya kuolewa kwa Stephane Aziz, kuolewa kati ya Hamisa Mobetto dhidi ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo watu walifikiri kwamba ni drama, lakini mwisho wa siku imekuwa kweli. Kwa hiyo huyu Mwijaku anathibitisha na kuweza kuambia watu kuhusiana na maneno ambayo ilikuwepo bana ya kwanza kusema kwamba hizo ni drama au hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo leo tarehe 15 ndo siku ya harusi yao itafanyika. Sasa tukaribie, kama basi ni umepewa mwaliko basi ni mwendo tu kujiandaa kupiga suti zako pale na mambo fulani hivi, kanzu, uwe umetisha umetokelezea kindoa ndoa kishuhuri, tunajua tena. Kwa hiyo hii hapa kama itakuwepo ni ndoa ya mwanadada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto na atafanikiwa kupata mtoto na Stephane Aziz Ki, basi atakuwa ni mtoto wa tatu kwa mwanadada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto, kwa sababu tunakumbuka kwamba Hamisa Mobetto ana watoto wawili mpaka sasa. Mtoto wa kwanza amezaa na Diamond Platnumz, lakini pia kuna Majizo hapo hapo, lakini pia akipata mtoto wa tatu basi atakuwepo mtoto wa Stephane Aziz Ki. God bless mwanadada ambaye anaitwa Hamisa Mobetto tayari sasa leo anakuwa mwali, lakini pia anakuwa mke halali wa Stephane Aziz Ki. Watu wameipenda ndoa hii ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kwa sababu tunajua kwamba Stephane Aziz Ki ana kipaji kikubwa sana katika masuala mazima ya kusakata kabumbu. Kwa hiyo watu katika comment section wanafurahia kutokana na uhodari wa mtaalamu ambaye anaitwa Aziz Ki. Wanategemea kwamba endapo mtoto akizaliwa awe wa kike au wa kiume, basi ataisaidia Taifa Stars katika masuala mazima ya mashindano katika mechi ambazo itaikabili miaka hiyo Taifa Stars. Kwa hiyo watu wamefurahia wana michezo, lakini pia watu wengine wamekwenda kupinga ndoa hiyo kutokana na situation au kutokana na hali ambayo ilivyo ya mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu imekuwa ni tabia yake ya kuweza kudeti na watu tofauti tofauti, lakini watu wamemdetermine kama Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye hajatulia. Kwa hiyo hata Stephane Aziz Ki ataweza kupotea katika michezo kwa sababu ajira kubwa ambayo anayo Stephane Aziz Ki ni mpira. Kwa hiyo ukichanganya mpira na drama za Hamisa basi unaweza kumpoteza Aziz Ki. Kwa watu wengine wamuonea huruma Stephane Aziz Ki kusema kwamba chaguo ambao umechagua sio chaguo sahihi, lakini msemaji wa kweli na msemaji wa mwisho ni Mungu pekee na wenyewe pia. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi kama binadamu ni kutake bless tu kwao ili waweze kubarikiwa na waweze kutembea katika njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Mimi ni Otiki Classic. Vipi maoni yako kutokana na hiki hapa kitu ambacho kitakwenda kuhappen siku ya hii leo, siku ya Jumamosi tulivu kabisa tarehe 15 mwezi Februari? Nini ambacho kitatokea katika siku ya leo? Dondosha kupitia katika comment section, na kwangu jina ni Otiki Classic. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.